Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ya watu. Nikwambie kingine, kwa mfano, karibu Wakristo wote wakiwemo na Waislamu tunasema ulevi ni dhambi. Unaona, hata kwenye Uislamu, Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu wa kweli, ulevi ni dhambi. Lakini je, TBL, bia, Tusker haziingizii serikali mapato? Je, tuache kusema sasa ulevi ni dhambi kwa sababu tutaipunguzia serikali mapato? Hiyo ni imani yetu. Unanielewa eh? Na mtu ukimwona anaingia ingia kule, anaingia kwenye krasha, atasagwa sagwa. Ndiyo. Kwa sababu paka kwenye Biblia imeandikwa, bali walevi wasioamini sehemu yao ni katika ziwa la moto. Imeandikwa. Sasa sisi tunaambiwa jamani, msinywe pombe. Alafu kuna mtu yuko nje hapa naye anawaza, ni ukweli anawaza kwamba ila bwana TBL au makampuni ya pombe yanatuingizia nchi mapato, tunapata hela hizi tunajenga hospitali. Ni kweli au sio kweli? Tunajenga barabara, ni kweli au si kweli? Hizi hela zinatusaidia, ni kweli au si kweli? Ni kweli. Ila tukiwa kanisani, kwa mjibu wa kitabu chetu cha kwenda mbinguni, tutawaambia watu bwana, pombe ni dhambi, sigara ni dhambi, na serikali haiwezi kuingilia kusema kwamba wewe umehubiri pombe ni dhambi ukamatwe. Nikupe mfano mwingine. Nikupe mfano mwingine. Kwa ndugu zangu sisi mashehe, kula nguruwe ni haramu. Tena haramu kweli kweli. Sisi mashehe hata kutaja neno nguruwe haramu. Kwa hiyo ukimkuta shehe, mfano mwingine, kwa ndugu zangu sisi mashehe, kula nguruwe ni haramu. Tena haramu kweli kweli. Sisi mashehe hata kutaja neno nguruwe haramu. Kwa hiyo ukimkuta shehe anazungumza kwamba jamani hakuna kula nguruwe, na soko la nguruwe ndio limechachamaa na watu wanapata mapato, umkamate huyo shehe kwa sababu anazuia watu wasipate mapato? Huwezi, kwa sababu ni imani yake. Mambo ya imani yako fahamu. Sisi imani yetu ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya nini? Tumepona. Na imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani ya kanisani kwetu hatuchanjwi. Sasa hiyo tisha tisha ya nini? Imani, mbona tumeshaweka bayana? Tena wiki iliyopita nilisema kwamba mimi nafunga mjadala. Nikasema sisi tulishaweka bayana kwamba kwa mujibu wa sisi hatujaona stade, yani tafiti ya kutosha ya kuwafanya hekalu la Mungu ambao ni mili ya watu ichanjwe. Sisi tumesema, na hatujaanza leo, ni mwaka wa pili. Na hebu tujiulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo, utanielewa tu. Wangapi walikuwa hapa wakati corona ilipoingia tu mara ya kwanza, tukafunga na kuomba siku 7, siku 8? Sawa sawa. Kuna mtu yote aliyekufa hapa? Hapana. Sasa miaka miwili iliyopita tulifunga na kuomba, tukalia kwamba Mungu alinde taifa, na kweli imekuwa. Sasa unaniambia mimi leo niwaambie tena watu kwamba Mungu tuliyefunga na kuomba akatuokoa mpaka leo amebadilisha. Sasa mimi nitawaambiaje watu? Wewe ulitakiwa kutoa elimu. Sasa hapa naomba mnisikilize. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais, alafu nitaelezea vitu fulani fulani. Nisikilize vizuri sana. Hapa naomba nisikilizwe sasa.
Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimwambie kinachomkwamisha. Mimi ni nabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wako namna hiyo. Hey. Nataka nafafanua kanisani. Unajua watu wengine wanasema mbona sasa lakini wewe lakini sasa mbona sasa wewe unaongelea kanisani? Kwani waziri akikaribishwa kanisani huwa haongei? Na mimi mbunge niko kanisani naongea. Tatizo liko wapi? Alafu mimi ni askofu wa kanisa hili. Sijaazimwa, sijakodishwa. Mimi hapa ni nyumbani kwetu. It's my home. Mimi sijakodishwa eti. Nisikilize nimtetee Mheshimiwa Rais. Nisikilize vizuri. Unajua nini kinachokwamisha hiyo elimu ya chanjo? Nini kinachokwamisha? Kinachokwamisha ni kwamba waziri yule yule mke wetu waziri yule yule mke wetu. Tumepata bahati mbaya sana ukoo wa Gwajima. Mzee Gwajima pole sana. Mzee Gwajima pole. Hebu njoo hapa Mzee Gwajima bwana, njoo Mzee Gwajima. Pole. Pole babangu. Huyu ndio Mzee Gwajima kama humjui. Mzee Gwajima amezaa watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Na mimi ni mtoto wa 8. Sasa Mzee Gwajima tumepata matatizo ya mkwe wako huyu. Sasa tutafanyaje? Hiyo oaoa ya wadogo zetu hii imetuletea tabu kwenye familia. Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba. Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu. Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu. Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu. Sasa mzee wangu sijui utafanyaje. Tumepata majaribu. Hebu mletee mzee Gwajima microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu. Yeye ni mtu mzima. Mzee Gwajima anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku. Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima. Sasa mzee Gwajima, sisi tufanyeje? Mkwe wako huyu unamuona sasa. Tutafanyaje?
Maamuzi haya ni makubwa sana.
Mzee Gwajima, mimi sasa nataka nimpasue pasue vipande vipande, ila sasa kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila sasa mzee, sijui unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, Isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima, nasikitika sana. Na
Ongeza sawa sawa.
mimi ningekuomba hata jina la Gwajima asingelitumia.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu. Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Sawa sawa. Nashukuru mzee. Sasa nimepewa ruhusa na baba mkwe sasa. Ila sasa unisikilize mimi. Sawa sawa eh? Mimi huyu waziri wa afya Dorothy siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais. Bado nina heshima na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nilitamani nimkate vipande vipande, lakini nina heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikimpasua pasua mteule wake nitakuwa sijamuonyesha rais heshima. Kwa hiyo sitampasua pasua, ila kuna mambo machache tu ambayo nataka kushauri. Nataka kushauri mambo machache tu. Jambo la kwanza, iko sababu inayofanya hili jambo la kutoa elimu juu ya chanjo liwe gumu sana. Mpaka sasa hivi almost 70% ya Watanzania wasingependa kuchanjwa. Unajua kwa nini?